Masaa machache baada ya kuonja tena hewa ya uraiani, wakili Peter Madeleka amevunja ukimya na kuwashukuru Watanzania waliopaza sauti kupiga kile alichokiita ukandamizaji dhidi yake. Akitumia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa X Agosti 18, 2026, Madeleka ametoa ujumbe huo mzito kufuatia kuachiliwa kwa dhamana jana Agosti 17 baada ya kusugua benchi la mahabusu kwa siku 3 katika kituo kikuu cha polisi jijini Dar es Salaam Central. Katika maandishi yake aliyowatagi viongozi na wanaharakati nguli wakiwemo John Heche Chadema, Boniface Mwabukusi TLS, Maria Sarungi na viongozi wa ACT Wazalendo, Madeleka amesema na washukuru Watanzania wote waliopaza sauti zao na kulaani aina zote za ukandamizaji dhidi yangu. Mungu awabariki sana, ingawa siwezi kuwataja wote hapa, natambua na kuthamini upendo wenu. Ameandika hivyo Peter Madeleka. Mchakato wa kupewa dhamana uliratibiwa na mtandao wa utetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania THRDC chini ya wakili Paul Kisabo. Kukamatwa kwa Madeleka kuliibua mjadala mzito tangu Agosti 14, 2026 aliponaswa na polisi katika viunga vya mahakama ya uhujumu uchumi Mikocheni B. Jeshi la polisi lilimshikilia kwa tuhuma za kudharau amri za mahakama. Tuhuma hizo ziliibuka masaa machache tu baada ya kutangaza mpango wa kupinga kisheria zuio la mawakili kuhoji wanahabari maeneo ya mahakama.